Walinipa wanasema sepseni sijui mbili. Wameniambia hiki au kufa. Babu mpaka sasa hivi yule anadundika na uzee wake. Nimwambia babu sasa wamekufanya nini? Babu asemi, analia tu. Ndene nachoka mpaka sasa hivi nawaogopa nyinyi.
Unataka kujua babu yako alifanya nini?
Kufanyaje?
Unataka kujua babu yako alifanya nini?
Sitaki kujua. Nimekwambia nyanyuka hapa twende tukafanye kazi.
Muuza maji, muuza maji maji.
Haya, mbona peke yako? Wewe mwenzio kwa?
Sijamuona.
Nakuuliza mwenzio yuko wapi?
Sijamuona, nimemtafuta kote kote.
Sitaki kuyasikia maneno yako. Fanya kila njia umpate yeye arudi hapa.
Sasa nimesema mtu nimemtafuta sijamuona. Nimeenda mpaka Kariakoo, mtaa wa Lindi, mtaa wa Masasi, nikazunguruka mpaka Karume pale kwenye kijiwe cha kahawa. Nikanywa kahawa, nikapiga stori za mpira, nikamuulizia sijamuona. Nikashuka bondeni mpaka kwa Kidali Michambo, sijamuona. Sasa mimi nifanyeje mama? Au mimi malaika tufanye najua sasa yupo wapi? Kama we mtu mzima dawa umeshindwa kujua yupo wapi, mimi nampataje?
Hivi unafikiri mimi dada nitamwambia nini? Au anavyonitukanaga unajisikia galaa? Unaweza ukaniambia ugomvi huo ugomvi gani? Hadi mwenzio akaondoka hapa nyumbani. Sasa ninachokuomba utoke uende ukamtafute urudi naye hapa.
Sasa unavyosema hivyo kamtafute unakosea.
Ndugu yangu, tushamaliza kazi yetu na hichi ndio kilichopatikana. Shilingi 3,000. Sasa mbaya, wewe kula buku.
Yee, anyai.
Pokea basi.
Yaani kweli kuzunguka kote kule mtaani kule mimi naimba leo. Eh? Kweli kuhangaika kote mimi na wewe mizunguko yote ya kutwa nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni. Unanipa mimi 1,000.
Yaani wewe una akili kweli wewe? Unahesabu mizunguko baada ya kuhesabu madumu tuliouza.
Sasa madumu tuliuza, mbona tumeuza madumu mengi tu. Muda ule unaniambia ni mimi na kwenda na mimi, unaniambia mimi na nyau wewe una kidari. Kweli unanipa mimi 1,000 wewe unasema sibuku.
Sikia nikwambie, mkaa bure sio sawa na mtembea bure. Ungekaa ndani ungeipata hiyo buku.
Era ni sasa ni mimi unaweza kunipa buku mimi mtoto mdogo. Sasa bora tu ningekuwa zangu ndani tu. Bora ningekaa zangu ndani hizi 1,000 1,000 nikiamkaga asubuhi nazionaga.
Kwa hiyo ukiamkaga asubuhi unaonaga buku hapo nje, si ndio?
Eh.
Ah, hiyo nipe mwenyewe.
Ah. Nini?
Kama umesusa nipe mwenyewe.
Shika ndio hela yako una.
Alex.
Wewe subiri kwanza, unachukuliaje?
Sasa mbona shika hutaki kuachia?
Ah. Wewe jamaa mbona una roho mbaya sana wewe, buku lenyewe hili umeshanidhulumu. Sasa hizi tena nakutishia na kucheka kidogo nataka kuchukua tena buku. Wewe Mwarabu kweli au wamekuchuja? Waarabu mbona wenzio wana hela, wana visima vya nani vya mafuta kule, wanagombania buku hii.
Alafu mbona unapiga kelele sana? Kama unaongea na mtu ambaye kumbe tupo hapa na hapa tu.
Napiga kelele na dai haki yangu, sasa nafikiri napiga kelele bure. Kweli 1,000 kweli ni buku ya Kitanzania. 200 200 tano tu zipo.
Hicho ndio kilichopatikana, shukuru.
Lete. Wewe acha kwanza, mimi mwenyewe nataka nikanunue mswaki pale. Mswaki wangu ni. Lakini si mchezo huu, huwezi kunifanya mimi unanipa buku. Ngoja nifiche hela yangu watoto 2,000 wakawe namba nikanunue soda.
Samahani brother, nilikuwa naomba msaada. Toka asubuhi sijala.
Wewe utaomba pesa mpaka lini? Wakati kuna biashara haihitaji pesa nyingi. Ni kitendo cha kuwa na simu yako ya mkononi na pesa kidogo tu.
Biashara gani?
Lete simu yako nikuelekeze. Marafiki, najua mtashangaa ila sina budi kuwaambia. Kwa mwaka mzima nimekuwa napoteza pesa mpaka nilipoanza kupata faida halisi kama rafiki yangu Jamison. Trader bingwa alobuni software ya AI inayotabiri mwelekeo wa soko la forex. Nilimwomba Jamison na mimi aniruhusu nijaribu programu yake kwa sababu nilikuwa nahitaji pesa kwa haraka. Bila kutarajia nilianza kupata faida nzuri na ya kudumu. Marafiki, ngoja niwaoneshe ninavyofanya kazi moja kwa moja. Sasa ninafanya biashara euro kwenda USD, na kwa kuwa mshale unaonyesha upo chini, nachagua down kwa kuweka dola 180. Boom! Trade ya kwanza Faida ya dola 342. Kwa ajili ya followers wangu pekee, nimemwomba Jamison ashare software yake bure kabisa. Hatua ni tatu. Moja, bonyeza linki iliyokuwepo kwenye maelezo. Ujiunge na Telegram ya Jamison. Mbili, bonyeza anza. Tatu, tuma ujumbe na ufate maelekezo ya Jamison ili upate software yako. Usipoteze nafasi hii. Jamison anashare software hii kupitia Telegram yake tu, hakuna sehemu nyingine. Kama bado hauna Telegram, huu ndio wakati wa kuipakua. Fata linki, mtumie Jamison ujumbe na upate software yako bure kabisa kabla haijaondolewa.
Kipala, tuendeni tukamtafute mkeo tuje naye hapa. Hiyo ndo kauli sahihi. Kwa hiyo mimi kila siku ndo mtu wa kuhangaika tu, ushaelewa eh? Wewe umekaa hapa unasuka ukili, Zoya amekaa huko ndani amelala. Mi kwa hiyo ndo nahangaika, mimi ndo nina uchungu sana. Si ndio eh? Kama mnalijua hilo wote tutoke hapa, twende tukamtafute. Tunatoka mguu ba mguu be mguu wake mganga. Mdogo mdogo huku tunaimba nyimbo ya jogi.
Kipala, usitaki kulijua jina langu la utoto. Hivi tukamtafute sehemu za kugombana tulikuwepo sisi? Ah, toka nenda kamtafute. Kamtafute mkeo uje naye hapa.
Hapo sasa kama mimi nimegombana naye mimi na mimi ndo nitajua mwenyewe. Sasa acheni haya mambo. Mimi siendi kumtafuta, niacheni nitulie. Kwani si mke wangu mke wenu? Acheni kujifanya mahususi kwa mambo yasiyowahusu. Nyinyi ndoa zenu zimewashinda, mnaenda kuingilia ndoa za watoto wadogo, watu wazima mno. Nini kinachowahusu kuingilia ndoa za watu? Aondoke atarudi. Watu wanaachana kibao. Huko mitume na manabii wameachana na wake zao, wameondoka. Iwe mimi nani? Nani jamani? Nachoka mimi, nachoka.
Naingilia kwa sababu yule mgeni hapa Dar es Salaam. Hivi kama hivi kapotea. Wazazi wake mimi nitawaeleza nini?
Kwani unavyosema yule katoka kijijini hapa mjini mgeni yule amekuja na naniu na kiroba cha miogo? Au amekuja na gunia la mafenesi? Mjini wapi? Mtu anaonekana yule anajulikana, ni siku nimepita naye Vingunguti kuna watu wanamuita, "Emi mambo!"
Panjuani,
Fina, karibu.
imekuwa kama bahati kukuona, maana nimekutafuta muda mrefu bila mafanikio. Nimeenda mpaka kule kwako, nimeambiwa umehama.
Yee, anyai. Tayari umeshamsweka mtoto wa watu mimba. Amekutafuta kocha kuchwande, amekuja amekufumania hapa. Haya. Na mimba hiyo unampeleka wapi? Mfukoni una 3,000.
Hivi mbona una mdomo? Yaani mtu ndo kwanza kafika, hajaanza kueleza hata shida yake. Wewe ushaanza kuongea. Domo kacha ijaba. Naam, nakusikiliza.
Nilikuwa nahitaji msaada wako. Nadhani unajua zile changamoto ambazo zimetokea kati yangu mimi na Mawesi. Nimejaribu kumtafuta ili kusuluhisha, lakini naona hataki kunielewa. Na wewe ndo rafiki wake wa karibu, hivyo nikaona bora nikutafute wewe ili uweze kunisaidia.
Wahenga anasema mtaka vyote kwa pupa ukosa vyote. Wewe si kwa mtaka Ken. Kwa hiyo endelea kubaki na Ken. Enjoy love. Hayo ndo maisha. Sasa hivi vipi tena?
Nimepita naye Mwananyamala wanamuita. Sasa ilinichosha nilipopita Sinza wakamuita, nikasema tatizo hili. Yule Mission Town mama yule. Uelewi chochote kuhusu Emi. Emi ndani anakaaga, anavaa nguo fupi humu. Huku nje tu mnamuona tu na madela. Ndani mule kuna muda anavaa kiatu kama Beyonce cha mguu juu. Na hujamwangalia vizuri yule. Ana ukocha wa Simba aliondoka fulani. Ana matatuu yule. Ana tatuu hapa mkononi, bomba tatuu kubwa. Kaandika Chewaso. Nini kama 45 yule muuni mmoja. Uelewi chochote mama. Ana tatuu nyingine sasa. Unajua ipo wapi?
Wapi?
Eti ipo wapi? Acha umbea mtu mzima ovyo.
Sasa nakupa masaa 24. Uwe umemtafuta Emi na umemleta hapa. Ole wako usimlete Emi hapa. Utakijua kichwa mnywa kanga manyoya. Ngodomi mmoja we. Yo mwanangu ngwingi we. Ole wako usirudi naye hapa. Utanitambua.
Sasa hivyo hivyo unavyosema unanionea kwa sababu mimi nimehangaika nimemtafuta. Kosa langu mimi lipo wapi hapo? Au nimefanya makosa kutoka hapa kwenda kumtafuta huko? Basi sawa, nipeni nauli kamtafute mwenzio, nauli ya mtoi. Hela yangu ya mshahara wa mkando nitumie nauli nikamtafute mtu. We mama wewe, ungejua vumbi la mkali linavyouma. He, nichukulieni poa tu. Tutokeni wote twendeni tukamtafute Emi, tunaenda. Mimi ndo nikamtafute ngwe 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 ngwe, nahangaika huku na huku huku na huku na kule. Watu mwisho wa siku sianza kanipa kesi ya naniliu.
Shwaini, shwaini waini, waini.
Ah, nimeshamuelewa. Maanake huyu kamsaliti mwenzake. Alichokifanya maanake huyu amemsaliti mwenzake, ameenda kunjunjwa na mtu mwingine. Maswala ya sasa hizi anataka nini sasa? Msaada?
Afu wewe mbona tabia za kike? Eh? Mtu anaongea shida zake na kanifuata mimi hajakufuata wewe. Basi msaidie wewe.
Amwala bwana, shukrani jamani.
Sasa mimi hapa nakushukuru nini? Kwa mfano nakushukuru nini hapa? Hem, kaa kimya basi.
Basi endelee na story.
Panjuani, mimi nimegundua kuwa Keni sio mwanaume sahihi ambaye nastahili kuishi naye. Hivyo nilikuwa naomba tu kama utaweza kunisaidia kuzungumza na Mawese, basi zungumza naye ili anielewe. Maana mimi nishajitahidi sana kuzungumza naye, lakini ananifukuza.
Sasa yeye anasema huyu ana thamani, sijui anasemaje. Anasema hana thamani ya kuwa naye. Kwani ulimpa njulunju sasa kama ndivyo? Wewe unamwona kabisa mwanaume yule hana thamani kuwa na wewe. Unampaje njulunju? Kimemdodea. Hawa watoto 2000 jamani hawatulii jamani. Sasa ulikuwa na mwanamke wako safi tena mwanamke wako. Mwanaume wako safi tu umeenda kumpa njulunju mwingine. Saa hizi unamwona yule afai unarudi tena huko. Maana yake mihangaiko mara huku mara huku.
Alafu yule Mawese hajampa.
Ovyo kabisa. Pole mtoto 2000.
Nikwambie kitu. Natamani sana kukusaidia ila mapenzi hayaingiliwi.
Ndiyo, mapenzi hayashauriwi. Maana yake sisi tunaweza kumshauri nani anasema?
Mawese.
Tunaweza kumwambia Mawese, msame mpenzi wako akatuone sisi ni snitch. Sasa sisi hatuna ushauri wowote kwa huyu. Cha kufanya we nenda tu. Nenda kalimalize mwenyewe in the process of progress. Sasa cha kukushauri. Mimi nyumbani kwetu kule Maenge kule chini kabisa Mchonjoe kule. Kuna mganga mmoja anaitwa Mzee Njavike. Yule nitaongea naye hawezi kukupa kiilizi kidogo dogo. Utikiweka kwenye kwapa hapo, utamuomba msamaha na kusamehe.
Ah, simpe ilizi. Ampe limbwata.
Hata limbo hata vile vile inafaa. Unaingiza kwenye mchuzi wa pweza pale. Unampa na kusamehe. Ovyo kabisa watoto 2000. Sasa kugawa gawa maana yake nini sasa? Hayo umegawa umefika wapi?
Wewe nguruwe pori unatoka wapi? Naongea na wewe unatoka wapi?
Hivi wewe Keni, una tatizo la kupoteza kumbukumbu ama mimi ndo sikuelewi? Wewe si uliniambia niwe najitegemea? Aya, masuala ya mimi kutoka wapi? Unaniuliza kama nani?
Kwa unataka kuniambia kwamba mimi sasa hivi sina madaraka ya kukuuliza wewe, au sio? Ina maana sasa hizi wewe umekuwa unanipanda kichwani mimi.
Kwa hiyo wewe ulivyoniambia mimi nijitegemee kuhusu masuala ya chakula, ulitegemea kitakuja tu humu ndani bila mimi kutoka?
Kwa hiyo kukupa wewe uhuru wa kujitegemea chakula ndo kunafanya leo unitawale mimi. Unaondoka hapa bila ruksa yangu unaenda kutembea huko. Tena bila hata kuniaga, unategemea mimi nakula nini?
Nisikilize nikwambie Keni. Kwa kuwa ulishaniambia nijitegemee, basi kuhusu kutoka ama kuingia kwangu wewe haikuhusu. Fata maisha yako. Kama ulikuwa unitaki, basi ungeniacha kule kule kwa Mawese. Kilichokufanya unitoe kule na kuja huku kuninyanyasa ni kitu gani?
Kaa kimya wewe, kenge mweusi. Ungekuwa timamu wewe usingekubali mimi nikakushawishi nikakutoa kwa Mawese. Mwanaume pekee ambaye alikuwa anakuhudumia ukakubali kuja kwangu. Una akili kweli wewe? Nisikilize. Sitaki upumbavu uendelee kuongea mbele yangu.
Wewe ndo hauna akili. Sijui unanielewa? Wewe ungekuwa na akili timamu, usingenitongoza mimi wakati ulikuwa unajua natoka na ndugu yako.
Kwa hiyo wewe leo umefikia kiwango cha kukutukana mimi afu unanirudishia matusi. Unanidharau kiasi hicho?
Pigie simu Haisam umuulize kama haya ni ya kweli.
Hapana, sitaki kumpa stress. Maana hata nikimpigia haitobadilisha chochote.
Poa, lakini nisikilize nikwambie. Punguza mawazo. Yule Mwarabu ni wa kwetu tu.
Naona kuna mgeni. Ngoja niwaache kidogo.
Oh, Munira. Karibu.
Jamani leo penzi kidali, nimesusiwa paja, nimesusiwa.
Kuna nini?
Ah, ana mambo yake tu ya kimapenzi yanamsumbua. Si unajua tena mapenzi yana dunia.
Oh. Sawa. Uliniambia kwa leo unafua. So nimekuja kusaidia pamoja na kupatia kampani.
Asante sana Munira kwa kunijali. Hakika wewe ni mwanamke bora na sio bora mwanamke. Kwa sisi Waha huwa tunasema ukukunde kitakukunda ni mvura igwa mumanga.
Babe, una maneno. Sasa unamaanisha nini?
Ah, nilijua tu wewe huwezi kunielewa. Yaani ninachomaanisha ni kwamba kumpenda mtu asiyekupenda ni sawa sawa na mvua inayonyesha shimoni. Yaani yale maji unakuta hayana maana yoyote.
Mm.
Nakupenda sana Munira.
Nakupenda pia.
Kama mtoto ananidekea, anatema na mate tumchape, na nikimuuzi ananisamehe. Nimezama, nimezama, nimezama.
Yupo wapi huyo?
Nani huyo?
Unajua umenistua sana. Ningekuwa na pressure sasa hivi ningekuwa nimeshakufa tayari.
Ukifa itapendeza. Maana mimi nitamtafutia mwanaume mwingine na mimi ndo nitakuwa mshenga wake.
Hivi uwezo wewe una akili sawa sawa wewe? Hakuna unachokiwaza katika maisha, unawaza kuwatafutia wake za watu mabwana, si ndio? We kuwadi unajikuta winga, si ndio? We mabwana wamekushinda, unaanza kutafutia watu mabwana, eti nitafutafutia nani leo bwana. We wanaume wamekukimbia. Na sio wanaume tu, wamekutia mimba mpaka mtoto wako amekukimbia. Na mtoto wako alikuwa anajua tu, naenda kwa mama ambaye nitakosa mahitaji kama mtoto. Naenda kwa mama hapa, huyu mama akinizaa sisomi international, nitaenda Kayumba tu. Watoto yule mtoto kagundua hivyo vitu mapema sana. Na mtoto alikuwa anajua yule. Kabisa, alikuwa anaelewa kwamba huyu Zoe akinizaa sitovaa pampasi, hapa mwendo wa bambino. Kastuka mapema, kafanya pia, kasepa. We kila mtu anakukimbia. Na yeye mwenyewe enda akakukimbia wewe, sio mimi.
Mpenzi, nimekuita hapa, kuna jambo nataka tuongee. Ni kuhusu wewe na mfanyakazi wangu Crown. Kiukweli alichokifanya si kizuri na sijapendezwa nacho kabisa. Ndio maana nikakuita hapa ili nikuombe msamaha kwa niaba yake.
Hata usijali, nimeshazoea. Ni vitu vya kawaida kwangu. Na isitoshe ni kazi yake. Na pia ni wajibu wake kulinda.
Kiukweli Panjwan, sipendi kumuona mtu ninayempenda akiteseka, naumia katika nafsi yangu.
Hiyo ni kawaida kwa wapendanao, hasa wenye mapenzi ya dhati kama mimi na wewe. Hata mimi sipendi, huwa najisikia vibaya sana kupitia changamoto zote.
Basi sawa, tuachane nayo. Hivyo nakumbuka surprise yako nilokuahidi.
Yeah, nakumbuka uliniambia surprise. Ila mpaka leo naona kimya. Yaani nina hamu hata unionyeshe.
Usijali. Punguza jazba. Utaiona tu. Naamini utaipenda.
Na kitu ambacho usichokijua Zoya, Emi ananipenda sana mimi. Na hata ikitokea mfano nikifa, hawezi kuolewa na mwanaume mwingine yoyote yule. Na ukisikia siku nikifa nizikwe na picha yake, basi ndo mimi mtanizika na picha ya Emi. Emi, I love you for life.
Eti anakupenda. Anakupenda kwa lipi? Hapo ulipokuta unamwaza mamako. Haujawahi kumnunulia hata kijora cha 6,000. Zile sendo za 3,500 zinakushinda. Halafu eti unapendwa.
Hey, una nini tanti? Ni wivu tu unakusumbua. Una lolote? Wivu tu na uzandiki na roho mbaya. Umehangaika na uba, sasa hivi nakuangalia tu nione utahangaika na nani, jua kali au kombolela. Wewe kwa kutembea na watu wenye majina asili, hongera udugu.
Rafiki, nawakumbusha tena, Jameson anashare software yake ya Forex bure kabisa kwa muda mfupi tu. Usipoteze muda kama unataka kuanza kupata pesa kupitia trading. Nenda kwenye linki iliyokuwepo kwenye maelezo au comment niliyoipin. Fuata maelekezo ya Jameson kisha chukua software yako.